Anasema yeye mnisaidie, wamekuja wachawi. Kumbe ni tetemeko. Anakwenda Jumapili, jamani mnisaidie. Wewe tetemeko inapita hiyo. Hakuna mjanja. Mungu akitaka dunia igeuke. Tumeona vita mahali mahali, dalili hizo. Watu wamejichoka, wako tayari kujua. Ni vita kila eneo. Yametokea mambo kadha wa kadha, na mengine bado yataendelea kutokea, lakini dalili nyingi zimekwisha kutokea. Kwa kuwa tuko mwishoni, kama ni sanamu aliyoona ndugu yetu Danieli, tuko kule miguuni, na ule ufalme wa Rumi ulikomeshwa baada ya Yesu kuzaliwa. Ile dola ya Rumi ilikuwa inatamba alipozaliwa mwanaume Yesu, dola ikashuka chini, akainuka mwana wa Mungu akatangaza ya kwamba sasa ni kufunguliwa, sasa ni kuwekwa huru. Ile dola itakapokuwa inainuka kwa mara ya pili, kanisa litakuwa limenyanyuka. Sema amen. Yako majira lazima uyajue, tuko wakati gani? Yesu anasema ya kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Siku ile ambapo mvua ilipoanza kunyesha na Nuhu aliingia saa ngapi kwenye safina, hawakuelewa. Lakini Nuhu alifanya kazi kubwa ya kwenda kuhubiri, kuwaita watu waingie kwenye safina. Waingie, waligoma. Wavuta sigara walimtukana Nuhu, wale walevi wa kupindukia kama unavyolewa walimdharau Nuhu, wakaona hafai. Makahaba waliendelea kuvaa nguo za kikahaba, wakaona Nuhu anafanya kazi bure. Lakini Bwana, wakati ulipofika, Nuhu aliingia kwenye safina. Wachungaji wanahangaika kila wakati, wanapiga kelele ya kwamba Yesu ni Mwokozi, wanataka uingie. Kama uko tayari jioni ya leo, ingia kwenye safina, ingia, Yesu anakuhitaji. Watakufundisha kutenda mema, dhambi hiyo haitakutesa tena. Ni bora kuingia mapema kwenye safina kabla mateso hajafika, kabla shida haijakujilia, maana inayokuja mbele ni mambo ya kutisha mno, ni hatari iko mbele yako. Anasema kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, walikuwa wakila na kunywa, wakioa kama mnavyooa. Wengine naoa kila Jumamosi, unaoa huyu hapa, unaoa yule pale, utaoa na yule na yule mwingine unayempenda naye utaoa, maana si una nguvu ya pesa, utaoa. Unaweza ukanyana na mke wa mwenzako ukaoa wewe, hakuna shida. Endelea kuoa, oa na yule mrefu, oa na mfupi, oa na yule mnene, oa na mwembamba, oa na mweupe. Panda kule ng'ambo, nenda kaoe na kule Kenya, uone cha moto. Oa, nenda oa na mzungu, oa. Ila mzungu ukioa sasa, wewe unakuwa umeolewa, ni kituko, utaendea haki, utaingia jikoni hata kama hutaki. Endelea kuoa. Watakuwa wanaoa na kuolewa, na itatokea ghafla kama ilivyokuwa hivyo. Anasema ni kama mwenye nyumba ambavyo asivyojua mwivi anavyokuja ni saa ngapi, na hivyo ndivyo ambavyo itakuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Maana umezoea kufanya mambo ya kutisha vya kutosha, umepola vya watu vya kutosha. Yesu kule mbinguni kuna kitabu cha matendo, matendo yako yote yameandikwa, yote yameandikwa, na ile la mwaka juzi waliandika, vyote viliandikwa, hakuna kilichopotezwa na Mungu hajawahi sahau. Utatolea hesabu, hata kama ukusoma hesabu, utatolea hesabu siku ile, utasimulia ni yapi ulitenda.
Amen.
Hey! Sikia, siku ile kutakucha kama kunavyokucha siku zingine, au itakuwa ni usiku au itakuwa ni jioni. Anajua Yesu atakapotumwa na Mungu kuja kulichukua kanisa, ndivyo itakavyokuwa. Itakuwa ni ghafla. Sikia kwa makini, itakuwa ni kufumba na kufumbua. Suti uzioni ghafla hazipo, zimeondoka. Itakuwa ni kufumba Na kufumbua. Anasema kuna watu watakuwa kondeni, wanakwenda kwa bustani, wakifika huko mmoja ni mkorofi, mtapeli, atabaki, mwingine ataondoka. Huyu atabaki akilia kwamba mwenzangu ameenda wapi hajui. Lakini kuna wanawake wataenda kwa ajili ya kusaga maandalizi ya chakula mchana. Na hivi dunia imekaa tofauti. Nchi zingine sasa hivi jioni na zingine ni mchana. Maana yake kwenye nchi ambazo ni asubuhi watakuwa kondeni, watakuwa kondeni. Mmoja ataenda, mmoja atabaki. Ambao nchi yao ni mchana wataenda kusaga, mwingine ataondoka na mwingine atabaki. Na kwenye nchi zingine katika dunia nitakuwa ni usiku. Nenda Amerika utaona majira ni yako tofauti, elewa hapo. Wale walienda kule nani wanaelewa. Amen. Itakuwa ni usiku amelala, mmoja ataondoka, mmoja atabaki. Itakuwa ni kufumba na kufumbua. Wakati ule gari kama hiyo, utaona dereva anaendesha, na yeye kama ameokoka yuko safi, atanyanyuka, ataondoka, ataenda. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Gari itakamatwa, haitaua mtu, haitaua mtu. Hakuna atakaye kwenda kwenye korongo, hayupo. Dereva bodaboda atakuwa na abiria wake, atashangaa abiria anakwenda kanisani, amechomoka, hayupo, anabaki peke yake. Atajiuliza, hata kama hajalipwa hela, hata muona kumdai hela, mambo yatakuwa tofauti. Magari yatakuwa yanapoteza watu, mamia ya watu, wakati madereva wanaendelea kuweza kuseti usukani, anakwenda nakuta ghafla mule kwenye basi watu 20 hawapo, wamebaki tu 15. Wamekwenda wapi? Mwingine alikuwa hajalipa nauli, anashindwa kumhoji. Basi itakwenda basi lingine itakuwa na dereva mzuri, ana Biblia pembeni, ataacha usukani, atakuwa ananyanyuka anaenda, atakuwa anasafiri. Na wakati huo wengine watabaki wanashangaa, hakuna ajali itatokea, dunia itabadilika. Ni kufumba na kufumbua. Pale ulipofumba na kufumbua nione, fumba na kufumbua, kama unaweza fumba na kufumbua. Paulo anawaambia Korinto ni kwa dakika moja. Sasa imeisha dakika hapo, ni kwa sekunde tu, ni sekunde kufumba na kufumbua, watakuwa wameondoka. Utaona mwimbishaji kanisani ananyanyuka, inashuka tu suti yake, amekwenda. Watu wanashangaa. Kuna watu wanasali lakini hawajaacha ya kwao. Hata kama unasali, hata ukiimba pambio sauti ya kwanza, hujaacha ilizi, hutaondoka, hutaondoka. Yesu atakuja, atakaa angani, itakuwa ni unyakuo wa siri. Ndio maana nawaambia, Paulo anasema nawaambieni siri, hatutalala sote, hatutalala sote, ni siri. Kwa dakika moja tutanyakuliwa, kanisa linaondoka. Yule bibi nikamwambia, ukitaka kwenda mbinguni lazima kuokoka. Akasema kwa kweli mimi ni kiu ya pombe tu basi. Nikasema nakuombea mama, usipate shida, naomba. Bado anashinda wokovu, anaokoka mwezi huu, mwezi ujao anaacha. Ndugu yangu, mimi shida ni kiu tu. Kumbe sio kiu, ni mchawi sugu, ana madudu ameyaficha kwenye chumba cha asili. Vile vitu vya asili ambavyo vimevificha vitakuwa peupe vyote. Ninyi msihangaike na watu wanaoficha vitu. Acha afiche tu, ni mume wako, ni mke wako, acha afiche, yatakuwa peupe. Nikaja kupata habari, yule bibi na mume wake wamechomwa moto, wamechinjwa chumbani, wakachomwa moto na watu wasiojulikana kwa tuhuma za kichawi. Hata kama ungejificha, unajificha bure. Ni bora kujitayarisha, maana mwana wa Adamu anakuja kuchukua kanisa. Itakuwa ni kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua, kanisa litaondoka. Huenda ni kesho au usiku wa leo, hatuwezi jua. Huenda na nyumbani nisifike, nikawa nimeacha tukakutana mbinguni. Itakuwa ni shangwe, ni furaha tu, hakuna shida. Sisi tunaondoka majira yote, maana kuanzia sasa ni muda wowote, tupo kipindi cha mwisho, dakika yote inaweza kutokea lolote. Haleluya! Utaona anayefundisha darasani anaachia chaki, anainuka, anaenda, anasafiri, anaenda, anasafiri, anaenda. Yesu anarudi tena. Wakati Huo watu watachanganyikiwa dunia, waandishi wa habari watachanganyikiwa, wasomi watakuna vichwa vya kutosha, wewe wenye dini kubwa watajaribu kusali, hakuna kinachowasaidia. Watatubu na kutubu, haitawezekana. Wakati huo kutubu kutakuwa kumefungwa. Hata ungegaragara ufunge siku 100 hutasamehewa, muda utakuwa umepita. Ni bora kutubu leo hii, ni bora kutubu leo, ni bora kugeuka leo, maana toba iko peupe. Tupo kipindi cha neema, kipindi cha neema. Anasema Wathesalonike ya kwamba sasa roho ya uasi inafanya kazi kwa siri, inafanya kazi kwa siri. Ndio maana wachawi jana wakasogeza mvua kwa siri, hata kama waonekani. Roho ya uasi inafanya kazi kwa siri, ndio maana wanafanya kazi usiku. Anasema yupo azuiaye, yupo anayezuia, anayezuia yupo. Wewe uliyekaa hapa, uliyeokoka jana na juzi, unazuia shetani asifanye kazi kwa wazi. Utakapoondoka shetani atainuka. Lusifa unayemsikia, baada ya kanisa kuondoka, atavua uwezo wake, atamkabidhi mpinga Kristo, ataitawala dunia, ataikamata dunia. Nchi moja moja itapanguliwa ili awe mkuu yeye peke yake. Ataweza kuamuru siku ya ibada, ataweka taratibu za kwake, kwa sababu ana nguvu za kipepo. Atakuwa na mamlaka ambayo sio ya kawaida, na hakuna kuuza wala kununua mpaka uwe na namba ya huyo jamaa. Kwenye sura ya 13 Ufunuo anasema ya kwamba mwenye akili aihesabu namba hiyo, kwa kuwa ni 666. Itapigwa kwenye mkono wa mtu au kwenye paji la uso. Huwezi kwenda sokoni mpaka na namba hiyo. Ukishapigwa namba hiyo ni chata moja kwa moja, wewe ni motoni, huwezi kusalimika. Wewe ni jehanamu moja kwa moja. Ile namba ukipigwa, hatungesugua, haitoki, maana imemiminwa, imeingia mpaka ndani ya mwili wako, ni maagano yale tayari. Wewe ni wa motoni, huwezi kuwa salama. Mpinga Kristo ataanza kutawala dunia. Kwenye Ufunuo kuanzia sura ya 6 amejaribu kufafanua, mapigo mengi yataanza kutokea. Maana yake Mungu atakuwa amegeuka sura, anaanza kuruhusu tabu yaanze kuachilia watu wanaokaa duniani. Anasema, tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakao duniani kwa ajili ya mabaya, kwa ajili ya uovu wao. Mabaya unayofanya, dhambi unazofanya zina malipo yake. Iko siku ya kulipwa, utalia na kusaga meno. Hata kama hujawahi kusaga meno, tabu inakuja, utasahau kwenda kwenu, nyumba ile utakimbia. Hakuna bahati mtu atakaa ndani, ni moto, ni shida. Ni bora kugeuka, ni bora kumwamini Bwana Yesu. Huwezi kuangamiza pamoja na wabaya. Mungu alimtoa Nuhu akamuingiza kwenye safina kabla ya kugharikisha, lakini mtumishi wa Bwana Lutu, Mungu alimkimbiza kwenda Soari, ndipo achome kiberiti Sodoma. Mungu hajawahi kuangamiza wenye dhambi na watakatifu. Dini za uongo zisikudanganye. Maandiko yako peupe, yako peupe. Haleluya.
Amen.
Tutaondoka muda wowote, kwa sababu huendi. Ni bora kujisajili leo. Dhambi zako zinakukatalia, zinakuzuia kwamba hutaondoka. Matusi ulionayo yanakuambia wazi ya kwamba hutaenda. Matendo yako ni mabaya, baba yako haelewi tabia yako ilivyo, na wewe ndivyo ulivyo. Unajijua kwamba ndivyo ulivyo. Wakati unakuja wa tofauti. Hata kama ukisali sana, Mungu hajawahi kuhongwa. Toa sadaka zote, nunulia magari wachungaji hawa wote. Kama hujaacha matambiko, motoni utakwenda. Kama hujaacha dawa ya kienyeji, kama hujaacha kwenda kwa waganga, motoni utakwenda, motoni.
Utakwenda, maana kuna mambo ya siri. Anasema ya kwamba kila mmoja atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 21 kuanzia mstari wa 8 ameeleza matendo ya watu watakaokwenda motoni. Wako walevi, wako wazinzi, wako waabudu sanamu, wako wasioamini na mambo mengi yanayofanana na hayo. Mpendwa, nyakati zilizobaki sio za kufichama kanisani, ni nyakati za kutubu na kuziacha dhambi zote. Umetubu kila Jumapili, lakini hujaacha. Sharti utubu, uyache mabaya hayo, maana ghadhabu ya Bwana inaujilia ulimwengu. Majira usiozani, mambo yatageuka, yatabadilika, yatageuka. Atakuja mtawala ambaye atatawala kwa nguvu yake. Simama pale ulipo, simama pale ulipo, simama pale ulipo. Mapigo ni mengi, hatuwezi kueleza leo, lakini wewe jihadhari, ingia kwa Yesu, mkabidhi maisha yako kwa mwana wa Adamu akusamehe. Wakati wowote kanisa linaondoka. Anayezuia utendaji wa Lusifa kwa uwazi ni kanisa. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Kanisa likiondoka, mambo lazima yageuke. Na utaona sasa kule kwetu kila nyumba ina chata, ina namba yake, naitwa anwani za makazi. Sijaona huku, nafikiri inakuja. Huwezi kujificha popote. Kila nyumba na namba yake. Utakimbilia wapi? Ardhi nayo lazima imilikiwe, lazima uandikishe ardhi yako ikoje, inapimwa vipimo vyake vikoje, hujifichi popote. Dunia inaandaliwa kutawaliwa na mtu mmoja, inaandaliwa mpaka sasa, na vitu vinageuka geuka, manake wako wanaoiandaa dunia. Inajulikana kwamba yuko anayekuja kuitawala dunia yote, awe peke yake mtawala. Inaanza kusetiwa taratibu kwenye mitandao huko, ndio usiseme mambo amekaa sawa sawa. Tungekimbia na simu ya mtu na naso.